Yes.
Yule aliyeota ndoto atanyoosha mkono kwa dakika chache atuambie alichokiota.
Yes.
Tusikilize ndoto.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Neema Mgendi, nina ndoto tatu kuhani. Ndoto yangu ya kwanza ilikuwa siku moja nikiwa nimelala na watoto wangu wawili, akanitokea baba mmoja mtu mzima pembeni ya kitanda, ilikuwa ni saa 8 usiku. Ananiambia naomba mtoto mmoja. Nikaambia we ni nani? Ananiambia naomba mtoto mmoja. Nikaambia hapana, siwezi kukupa. Nilipogeuka upande wa pili ananiambia kama huwezi kunipa na kung'ata. Na dakika ile ile alining'ata mkono wangu wa kuume, na niliposhtuka nilichukua simu nikawasha tochi, nikaa nimeng'atwa kwenye mkono wangu wa kuume meno 6 na ngozi ya juu ikaa imetoka. Ndoto yangu ya pili nilikuwa nimelala siku moja pia nikaona mwanga wa tochi kwenye jicho langu la kwanza, nikashtuka nikajiuliza ni kitu gani hiki? Punde tu jicho la pili pia nikamlikwa ule mwanga, nikashtuka nikamwamsha mume wangu, nikamwambia bwana, nani kanimlika machoni? Akanambia mimi sijui. Basi alivyonijibu vile nikamwambia amka tuombe. Akaamka pale tukaomba, lakini nikatamka tu maneno kwamba nataka niwajulishe kuwa sijalala. Lakini nilipoamka asubuhi nikiwa nachana nywele zangu nielekee kazini, nikapasua hapa katikati ili nizibane kwa nyuma, nikakuta nimenyolewa nywele za utosini. Ndoto yangu ya tatu, nilikuwa safarini Mtwara kikazi. Baba alikuwa mahubiri anaendelea hapa, nilijiungamanisha nikiwa kule hotelini, alikuwa anafundisha somo la uchawi wa viumbe. Na ulipomaliza hapa ibada nikiwa nimelala, alinitokea paka mkubwa anataka kunilalua. Nikampiga na mkono wa kulia akaanguka mbali. Akarudi akiwa na hasira, nikampiga mara ya pili. Nilivyompiga mara ya pili akatokea mkubwa zaidi, ambaye sasa alivyonifuata nikasema Mungu wangu hapa nitafanyaje? Nikavikwa nguvu ambazo sikujua zimetokea wapi, nikakamata miguu yake na mikono nikaa na mnyonga. Niliposhtuka pale usingizini nikakuta na unyonga mto wa kitandani. Kwa hiyo sikujua maana ya hizo ndoto. Baba kuhani, naomba unisaidie.
Yes.
Unaishi wapi?
Naishi Mbagala Maji Matitu.
Nyumbani kwako ni kuna matatizo na lazima watumishi wafike pale na kuweza kukusaidia.
Yes.
Kuna uchawi wa viumbe ndani ya nyumba yako na vita yako imeonekana machoni ukimulikwa na taa, mwanga mkali, mkono wa kuume uking'atwa, kunyolewa nywele. Kunyolewa nywele ni kunyang'anywa uwezo, nguvu kwenye akili zako.
Amina.
Lakini pia kung'atwa mkono wa kuume ni kujeruhiwa, kushambuliwa kwenye shughuli zako za mikono. Lakini mkono wa kuume wakati mwingine unawakilisha upande wako wa kuumeni, kwamba vita yako kwa msimu huo inatokea upande wa mume wa kwako, kwamba wanaopambana na wewe wanatokea upande wa kuumeni.
Yes.
Maandiko yanasema taa ya mwili ni jicho.
Yes.
Kama walikupiga ule mwanga wao, manake wameua ile vision yako uliyokuwa nayo.
Yes.
Na kukutia giza. Sema mwili ukiwa giza na amini macho yakiwa giza na mwili wote utakuwa giza.
Yes.
Kwa hiyo unahitaji kusaidiwa na kufunguliwa, na Mungu akusaidie. Kabla hujapata nafasi, umepata kadi ya nguzo?
Ninayo.
Basi umeshaimaliza?
Bado.
Utapewa nafasi ya kuingia ofisini kwa ajili ya matatizo sugu, lakini wiki hii utakutana na kuhani Nebati.
Sawa baba.
Wafike kule nyumbani kwako na kuja kufanya huduma, nitampa maelekezo vya kutoa wavitoe kule nyumbani.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.